Jina la Yesu.
Mtoto wetu kafariki, mume wangu.
Mjinga wewe. Acha kulia.
Sio hivyo ndio inahitajika wewe ukabehave.
Mimi simba, mimi. Simba. Au unataka kunisacrifice kama tumemsacrifice mwanangu? Haya. Hebu kunywa mwenyewe. Toka nje.
Mzee wangu.
Wewe unafanya ubishi na mimi? Nje.
Oh Yesu. Oh Baba wangu.
Hapa ni kama kwako.
Mara.
Ukiwahi kuonekana, tafadhali uwe mwangalifu sana.
Jane, kwa nini wewe huelewi? Kwa nini usikii? Ukome kabisa.
Kwa jina la Yesu naondoa, nang'oa matatizo yote. Unaangalia jinsi gani walikuwa wamekutesa.
Fire! Kombolewa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hebu umekumbuka jina hapa tumekuja?
Haya, umeniambia ni kwa nani tena? Nimesahau.
Akozonga.
Okay, Akozonga.
Supermarket.
Haya, nimeshapaona hata siku nyingine ukiwa haupo mtakuja mwenyewe. Sawa.
Baby, mbona ufurahi?
Hamna mume wangu. Kuna mambo mengine unaniambia humu ndani.
Oh, Julie. Nimeshakwambia hapa tunafanya ni shopping tu ndogo sababu nina haraka. Lakini nakuahidi tutakaporudia tena nitakununulia chochote unachokitaka baby.
Aki mume wangu, pesa unazo. Kwa nini usinunue?
I know baby. I know. But nivumilie tu. Tutakaporudi tena hata siku nyingine nitakununulia chochote unachokitaka, nitakununulia.
Kweli.
Haiko hivyo baby.
Jeni rafiki yangu. Unajua katika watu ambao siwezi kusahau, wewe ni wa kwanza rafiki yangu.
Umependeza.
Kweli?
Umebadilika wewe.
Yaani unaposema kubadilika umenikumbusha kitu muhimu sana. Unayemwona huyu hapa eh? Huyu ndo mume wangu kipenzi. Yaani ndo mtu ambaye amebadilisha maisha yangu.
Naona.
Anaitwa Jeremy. Ila mimi napendelea kumuita Sweetheart.
Shikamoo shemeji.
Marhaba.
Yaani una mume mzuri.
Ah, ndo hivyo. Ndo mume wangu huyo.
Aha.
Nakupa namba ya simu. Utanipigia, alafu nitakupatia address ya nyumbani. Nakaribishwa muda wowote na saa yoyote.
Rafiki yangu na mume mzuri.
Ah, asante.
Dada, naona unayatamani sana haya maisha.
Excuse me. Wewe ni nani? Na unataka nini kwangu?
Mimi naitwa Shadi. Mimi sihitaji kitu kwako, ila wewe kuna kitu ambacho unahitaji kwangu na ninacho uwezo wa kuweza kusaidia.
Excuse me. What do you mean by that?
Dada, nitakusaidia na nina uwezo wa kuweza kusaidia. Unaweza kuchukua namba yangu ya simu. Nitakuja kupigia baadaye.
Wewe ni Jenny.
Jenny rafiki yangu.
Shikamoo shemeji.
Marhaba.
Yaani una mume mzuri.
Ah, ndo hivyo. Ndo mume wangu huyo.
My wife, my sugar banana. Ulikuwa ukiniwaza? Mimi hapa tayari.
Ni kwanza kwa kipi?
Labda unafikiri jinsi gani utanizalia watoto wazuri Wazuri kama ulivyo mrembo. Mke wangu, hivi nimekosea? Kama nimekukosea basi samahani.
Kwanza wewe, shukuru Mungu bado sijakuzalia. Hivi hujui kuwa mtoto ni gharama? Una kipi cha kumpa mtoto?
Kwani nimekukosea mke wangu?
Kwani nimekosea mke wangu? Wewe hujui kama mtoto ni gharama?
Kama nimekukosea basi samahani mke wangu.
Miaka yote tumeishi na wewe. Hujawahi hata kununulia kitu cha gharama.
Unasema?
Umenunulia nini? Eti mtoto mtoto. Eti mtoto mtoto. Shenzi kazi. Bisha.
Wewe.
Mbona umetuitisha kikao cha ghafla na wakati ya kikao bado hujafika? Mimi kuwaitisha hapa nina sababu.
Auntie Shadia, sababu gani hiyo?
Nimempata mtu wa kuturahisishia kazi yetu ya kumpata Juliet.
Huyo mtu ni nani?
Auntie Shadia, naona muamini kivipi?
Hani, si umesema kuwa leo una program ya kwenda saluni?
Ndio baby.
Sasa kwa taarifa yako, leo huendi popote ngo, unabaki nami hapa, alafu shughuli ya kichwa chako nashughulika mwenyewe. Please, hebu njoo kaa hapa mbele yangu.
Yaani mume wangu leo ananichekesha kweli. Wewe una mambo ya saluni wapi na wapi? Hujawahi kuwa hair stylist hata siku moja.
Kwani una mashaka na mimi?
Tena sana.
Hey, mimi ni big hair stylist. Sasa unataka uone ufundi wangu sasa hivi.
Vituko vyenyewe ndo nafanya kichwani kwangu.
Subiri uone ufundi wangu. Sawa? Hebu naleta mambo yako ya makeup alafu uone.
Haya.
Pia usiwe na mashaka na mimi. Kwanza hapa hii wigi yako nataka nikunyooshee, halafu watu watakuona njiani waseme haya haya, nani kakugusa kwa kichwa?
Au nitakapoingia kanisani, yani watu wote wataniangalia, nitakuwa kituo kanisani.
Usiniangushe huko. Alafu kutano umejaribu mwenyewe eti nimeguswa na mume wangu kaniharibu. Ai.
Ukiharibu nitasema kweli kama wewe.
Hapa.
Karibu. Ingia, mlango kwa wazi. Jeni rafiki yangu, karibu.
Asante.
Hujapotea mlango.
Ndapoteaje wakati unipa address yote?
Karibu sana rafiki yangu. Sikie huu. Hapa ni kama kwako.
Shikamoo shemeji.
Marhaba.
Ehe. Jamani. Naona saluni imehamia sebuleni.
Hii ni saluni special kwa ajili ya mke wangu peke yake, si ya watu wote. Wife, mimi naenda chumbani na wacha muongee. Tutakapomaliza nitaendelea tena kutengeneza.
Sawa.
I love you.
I love you. Vipi?
Oh. Jamani, nadhani sijaharibia mti.
Hamna Jeni. Wewe ni rafiki yangu na yule ni mume wangu. Kwa hiyo muda wowote anaweza akanitumia.
Hadi unaniletea wivu mwenzio.
Anyway, tuachane na hayo. Vipi kuhusu hali ya mumeo?
Basi ana lipi lipya? Ah. Yupo tu.
Yaani rafiki yangu, hiyo siku tumekutana supermarket, ulikuwa umependeza.
Kweli? Sio kwa kuwaka hivi. Mbona kupendeza ni jambo la kawaida. Unaposema kupendeza umenikumbusha kitu. Kuna staili ambayo mume wangu aliniletea, lakini haikunifiti vizuri. Hebu subiri nikakuonesha.
Ukanionyesha ama ukanigawie?
Yote mawili.
Ah, ukanigawie mwenzako nifaidi vitu vya kitajiri.
Haya, subiri.
Rafiki yangu huyo. Vitu vya kitajiri kama hivi.
Sijui zitakufaa.
Zitakosa vipi kunifaa?
Jeni, wewe una mambo.
Ah, subiri bwana. Ama mimi ndo ulinunulia, sio kunipa.
Umefurahia? Hamna. Yaani mume wangu aliniletea ila haikunifiti.
Aha. Mambo si kama haya. Mambo ya kitajiri Jenny. Hey. Mama. Hey. Hey. Yaani watanikoma.
Ah, chukua.
Nina rafiki tajiri.
Umefurahi.
Mke wa tajiri naye ni tajiri. Ndo mambo haya sasa.
Jamani Jeni wewe.
Usiharibu style. Asante.
Haya, usijali.
Yaani nzuri.
Umefurahia?
Yaani napenda.
Ah, usijali rafiki yangu.
Asante. Vya kwangu. Lete basi hata soda.
Subiri nikakuletea soda. Kwani nilikuwa nimesahau?
Nyumbani kwa tajiri bwana.
Naona mambo yako mengi mpaka nasahau.
Nipate vitu vya kitajiri.
Mimi Jane sihitaji maji ya kupewa. Nataka nimiliki kisima mwenyewe. Nikijisikia kuoga naoga, nikijisikia kunywa na kunywa, sio maji ya kupewa.
Habari yako?
Salama.
Kwani umetoa wapi pesa za kufanya shopping ya vitu vya gharama hivi?
Nimetoa benki. Kwani pesa natoa wapi?
Jeri. Yaani mama yako amekutumia pesa? Mbona hujaninunulia chochote mimi?
Subiri nione mama yako akininunulia. Nipishe.
Je, kidogo tu.
Ya kwako.
Kidogo.
Umenunua? Cha kwako?
Kidogo mke wangu.
Shenzi.
Jamani, mimi ndiye Auntie Shadia. Jamani, muniamini mimi. Mimi ni mtaalamu mkubwa wa kusoma nyota. Tayari nimekwisha kumwona hali yake yote gisi anavyoishi. Ndani yake muna tamaa, muna wivu. Hata kwa hali yake ambayo nimemuona ndani, anaweza hata kumuua mtu ili atimize kazi za tamaa zake mwenyewe. Mimi Auntie Shadia ni mtaalamu mkubwa wa kusoma nyota. Jamani, muniamini mimi.
Tunakuamini Auntie Shadia.
Asante.
Tunachunga matokeo.
Asante. Tayari nimekusha kumuona.
Nimemtazama vizuri sana.
Auntie Shadia, tunakuaminia sana.
Jamani, asante. Muniamini mimi Auntie Shadia, ninajiamini mimi.
Auntie Shadia, ni sherti Juliette arudi kwenye misingi ya mababu yetu, kwa sababu ni yeye mwenyewe alichaguliwa kutumikia mababu.
Yes. Samani.
Halo Auntie Shadia.
Halo. Halo?
Hello, Auntie Shadia.
Ni Jenny.
Jenny yupi huyo? Mimi ni yule binti uliyepea namba yako ukasema kuwa unaweza kunisaidia kupata kile ninachokihitaji. Ah.
Jenny, nakukumbuka jamani. Haya. Sasa Jenny, hatuwezi kuyamaliza kwenye simu.
Unaonaje sababu hatuwezi kuyamalizia kwenye simu, nikupatie address ya nyumbani? Bila tatizo.
Mimi nipo tayari hata sasa hivi.
Haya.
Asante, nakusubiri.
Sawa, nasubiri address basi.
Mke, unatoka?
Yaani sijui nitoa wapi mwanaume mshamba kama mimi. Yaani macho yako mawili hawezi kakwambia kwa natoka.
Sijauliza kwa ubaya.
Sasa sijui nimeweka pia zangu. Sawa shangazi, nimekuelewa.
Jane, kama nilivyokuambia, wakati utakapokwenda kwa mganga, hakikisha usije ukasahau picha ya Juliette.
Shangazi, sitokuangusha.
Jeni wewe. Ha.
Na kwa nini kuangusha wakati mimi mwenyewe na faida zangu?
Okay, poa.
Sawa shangazi.
Asante.